Mwenyekiti, hongera sana.
Shukrani sana. Vipi hali bwana?
Salama.
Salama?
Wanasema kwamba jini katoka lakini mganga yuhoi.
Hamna, hiyo ndiyo ladha na ukubwa na ubora wa michuano ya Kombe la Muungano. Na leo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, Young Africans Sports Club tumekwenda fainali ya Kombe la Muungano bila msaada wa VAR. Yaani imepigwa ya haki, imepigwa ya halali, hakuna aliyekimbilia vyumbani, inazima, inawaka. Inazima, inawaka. Ilikuwa hakuna leo hapa Zanzibar, imepigwa kavu kwa haki. Tumewapiga goli moja, vijana ambao wamerudi, tumekwenda kwenye penalty. Bahati mbaya sana hawa vijana wa Zimamoto hawakuwa wanajua kwamba wanampeleka Abu Twalib Mshery kwenye eneo lake bora zaidi duniani. Yaani kama kuna mwanadamu anadaka penalty duniani niliwahi kumshuhudia kwa macho yangu, basi Abu Twalib Mshery ndio namba moja duniani.
Duniani.
Alishawahi kudaka penalty za vitenesi pale Avic Town na picha zipo. Penalty za vitenesi alishawahi kudaka Avic Town na picha zipo, sio kama anazungumza jambo nimelitunga. Vitenesi. Kwa wakati vijana wanapoteza muda, nikasema hawa hawajui kwamba Israeli kawaandikia wakafie kwenye penalti, na kweli Mshery akawaambia njooni, akaenda kuwa shujaa wa mechi leo. Tumefurahi sana kwa sababu tumekwenda fainali ya mashindano makubwa Tanzania yenye hadhi na thamani. Sasa tunakwenda kupiga bingwa wa bara na bingwa wa Zanzibar. Fainali, angalia raha yake ndugu yangu, bingwa wa bara na bingwa wa Zanzibar. Yes.
Bara tayari bingwa ameshapatikana.
Si mwaka jana bingwa alikuwa Yanga na bingwa alikuwa JKU.
Yes.
Kwa ndio wamekutana fainali hapa.
Kwa hiyo lile neno ambalo ulisema kwamba Yanga mnakwenda kuzima moto kwenye ofisi za zimamoto imefanya kazi.
Japokuwa walikuwa wabishi kidogo, kila tukipiga maji wanaongeza kidogo kiwango. Wana timu nzuri. Niwapongeze sana. Nafikiri waliofuatilia michuano ya Muungano wameona pia standard ya soka la Zanzibar lilipo. Wana timu nzuri, wana wachezaji wenye quality. Wanachokosa labda ni ile match intensity. Unajua unapocheza mechi hizi.